Kwa nini Mungu hakutaka kukutoa haraka mahala ulipo? Maana alitaka ujue kwamba umejaribu kwa nguvu zako zote, umejaribu kustruggle, umejaribu kuomba, umejaribu kufunga, you are still there. Alitaka ujue siku amekutoa hapo, ujue ni nani amekutoa. Naongea na mtu? Alitaka ujue is not your ability. Kwa sababu hata kuomba haujui kuomba inavyokupasa. Sometimes tunaomba kwa mawazo yetu, lakini upendo wa Mungu na neema ya Mungu bado anatukava. Bado maombi anaweka kwenye mpangilio. Na ndio maana Mungu anakuacha mahala umestruggle, umetafuta mambo ya counseling, umeingia kuomba, umefunga, umefunga kila kitu, and you're still there. Tatizo bado liko pale pale. Unasema hivi nimeokoka kweli au hivi Mungu yupo? Ndio yupo, kwa sababu shida yako haimuondoi Mungu. Mungu ni Yahweh, Alpha na Omega, mwanzo na mwisho. Huwezi kumdefine Mungu kwa problems. He is uncreated creator. He will be a God forever, forever and ever. Katika matatizo Daudi akasema nikienda kuzimu upo. Yaani usidhani kwamba kuzimu hayupo, yuko na amewaweka pale, anawaona. Na kama kuzimu yupo, kwenye shida yupo, sio kama hayupo. You are not alone. Mahala ulipo hauko peke yako, yeye yupo. Oh, hallelujah. Yeye yupo, mahala ulipo yupo. Na ndio maana anakuangalia unaomba, yupo, anakusikiliza yupo, lakini anaangalia unaombaje. Je, unadhani unaweza ukajitoa hapo wewe ulipo? Ndio maana anasubiri mpaka struggle yako umefika katika point kama ya Gideon ya kupepeta ngano kajifiche. Gideon anasema, e Mungu, nimesoma maandiko yote, nimeona kwamba ulifanya mapigo 10, ukawatoa baba zetu kwa mkono wa nguvu, lakini bado ulitupitisha kwenye jangwa kula kutisha lenye nyoka za moto. Viatu vyetu havikuisha. Tulipofika katika bahari ya Shamu uliigawa. Gideoni anamweleza Mungu, anamweleza matendo makubwa ambayo amefanya, lakini yeye yuko kwenye kipigo. Si umeelewa? Lakini asema ulikausha maji ya Jordan, ulitoa maji kwenye mwamba, ulishusha mana babu zetu wakala, ulileta kwale, lakini Mungu, mbona mimi I have never experienced, mbona mimi sijala miujiza hii? Kwa nini nisome kwa macho? Kwa nini nisome? Gideon akaamua kupepeta ngano, akasema hapa hakuna wokovu. Anatengeneza ngano akajifiche, angalau vita vitakapopiganwa na watoto wake na ndugu zake wawe wanaoka mkate. Amefika kwenye point of no return. Amefika kwenye mahala ambapo hawezi kujitetea. Na alipofika mahala pale, ndo Mungu akaanzia pale. Akasema, wewe shujaa, nenda na ushujaa wako huo ukaokoe watu. Maana mpaka leo umejua sasa wewe hauna nguvu, lakini kupitia mimi ndo unaenda kufanya mambo katika jina la Yesu. Ndio maana Mungu hata ananiambia leo, najua kuna mtu amefika kwenye point of no return. Umefika katika mahala ambapo unaona hakuna wokovu. You've been prayed for long time, lakini bado hujapata breakthrough. Umeombea familia yako siku na siku, lakini bado kuna wagonjwa, bado kuna maskini. Umefunga na kuomba, lakini watoto wako bado hawafanyi vizuri shuleni. Na neno linasema kwamba tutakuwa kichwa. Kwa nini watoto wangu hawajawa vichwa? Kwa nini familia yangu tunalala na njaa?
Na Mungu umesema hutatupungukia wala hutatuacha. Mungu anataka ufike mahala point of no return. Atakapoonekana useme wewe ni Yahweh, wewe ni Mungu. Umejitetea, umejaribu kutafuta wanasaikolojia, umetafuta kutafuta washauri, but you still in the same problem. Leo hii Mungu anasema you are in the point of no return. Uko kwenye kipindi cha Gideon cha kupepeta ngano, akasema najificha. Mpaka Gideon anasema ni wewe Mungu, akasema Mungu onyesha ishara. Akatoa ngozi akasema kwa sababu nimesoma mambo mengi isije ikawa ni sauti yangu. Hivi ikabidi sasa aanze kuongea na Mungu, ngozi hii. Mungu akaonyesha ishara zote. Mungu ameniambia leo Mungu anaanza na wewe. Mungu anaanza na wewe katika jina la Yesu. Mungu anaanza na wewe. Mahala umefikia, umejitahidi inatosha. Sasa hivi unaingia kwenye neema ya Mungu itakayokufanya useleleke katika jina la Yesu. Haleluya!